Familia ya John Kisoi ambaye alikuwa ni mmoja wa wale waliouawa na wezi wa mifugo katika kaunti ya Turkana inalilia haki ya mpendwa wao marehemu. Familia hiyo inasema Kisoi alikuwa akijitayarisha kuanza siku zake za mapumziko baada ya kumaliza operesheni katika kaunti ya Turkana, lakini hilo halikufanyika. Kisoi alikuwa na watoto wanne na familia yake imemkumbuka kama mlezi wao na kiongozi wa jamii. Leo Jumatatu, idara ya polisi imetangaza operesheni kali ya kuwasaka wezi wa mifugo katika eneo la Kakiteitei katika kaunti ya Turkana. Na kesho pia Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema atakuwa na mkutano na magavana kutoka kaunti za Turkana, Pokot Magharibi, Laikipia, Elgeyo Marakwet na kaunti zingine kuhusiana na ukosefu wa usalama katika maeneo hayo.
Akaenda jioni. In fact hata hiyo ni.
Anatuambia anakuja nyumbani leave. Alikuwa anatuambia anakuja leave, hata tayari alikuwa amepata barua ya kukuja leave. So alikuwa anatupigia simu mpaka the last minute. Ni chungu sana binadamu mwingine kumuua brother yako. Ni chungu sana binadamu mwingine kumuua yule ambaye unamtegemea.
Watu wa serikali, watu wa Jamhuri ya Kenya, hii si yetu peke yake. Tunaomba hawa vijana kama huyu ndugu yangu, yeye ni tegemeo kwa hii nyumba, yeye ni pastor kwa hii nyumba.
To put things straight to our government is that whenever they hit Turkana, you expect it either to hit Elgeyo Marakwet or Baringo North or Baringo South or Samburu to create diversion of security forces.